Jumba la City Hall kwa kawaida ndilo himaya ya utawala wa kaunti ya Nairobi, lakini nahodha wa dau la Nairobi Mike Sonko amedai jiji halikaliki tena na akahiari kuhamisha majukumu yake kaunti jirani ya Machakos. Jumba lake la kibinafsi katika eneo la Mua akiligeuza kuwa makao makuu ya kaunti ya Nairobi kwa muda, Sonko akisingizia hali tete ya usalama wake.
Nitaendelea kufanyia wananchi wa Nairobi kazi, na si makosa kiongozi akiwa na stress akikimbilia nyumbani.
Idadi ya walinzi aliyokuwa nao awali ilipigwa wembe kutoka 26 hadi 5, huku waziri wa masuala ya usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i akisisitiza agizo la kuwapunguza maafisa wa usalama wanaowalinda watu mashuhuri litawaathiri wote.
Lakini kama watu, hata kuna watu huenda ng'ambo. Juzi ndugu yangu gavana wa Mombasa amekaa ng'ambo miezi 3. Mimi nimetoka tu Nairobi hapa, ambaye ni dakika 20 kufika hapa.
Mikutano muhimu inayohusu maamuzi muhimu katika serikali ya kaunti ya Nairobi imeandaliwa Machakos tangu Sonko aondoke siku ya Ijumaa. Hii ni pamoja na kikao cha baraza lake la mawaziri na mikutano na wawekezaji. Ingawa Sonko anawalaumu maafisa wakuu katika afisi ya rais kwa kumhujumu na kuchochea dhana kuwa ameshindwa kuchapa kazi, wakosoaji wake wamedai anaibua vioja na sarakasi ili kukwepa masuala ya uwajibikaji na uwezo wake kutekeleza majukumu mazito ya kuling'arisha jiji, wakidai swala la walinda usalama wake kupunguzwa kama kijisababu tu.
Lakini sijasema nimeondokea kazi. Nakubali bunge la baraza langu la mawaziri walikuja hapa.
Labda tueleze mlizungumza yapi?
Leo nilikuja kuwapatia challenge wafanye kazi, mimi wanachie nifanye siasa.
Wakati huo huo, pendekezo la kuteuliwa kwa wakili mwenye utata Miguna Miguna kuwa naibu gavana limepingwa. Mpiga kura mmoja John Waigi Migwe amewasilisha kesi katika kitengo cha mahakama kuu kinachoshughulikia masuala ya katiba na haki, akitaka bunge la kaunti ya Nairobi lizuiwe kujadili au kuidhinisha uteuzi wa Miguna. Katika kesi hiyo, Migwe anadai Miguna hana tajriba ya kutosha na hivyo basi haafiki vigezo vya kufuzu kupekuliwa au kuteuliwa kama naibu gavana.
Surrender is not an option.
Sonko amemtetea Miguna kama chaguo lake, huku akidai atamsaidia kumenyana na mabwenyenye pamoja na wakiritimba ambao ni vikwazo katika utendakazi wake. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.